Watu wengi leo hufikiria sana jinsi watu wanavyoweza kuwa na mwili mwembamba na afya nzuri. Jambo hilo limefanya wengi watafute msaada katika klabu za mazoezi ya viungo na pia za kuboresha afya. Kwa sababu hiyo, maelfu ya watu kutoka nchi za magharibi wamegeukia yoga, mfumo wa mazoezi ya maungo na kudhibiti pumzi ya nchi za mashariki. Watu wanaokabiliana na mkazo, msukumo wa moyo na mfadhaiko pia wamegeukia yoga ili kupata faraja na utatuzi wa matatizo yao. Watu wa nchi za magharibi walianza kupendezwa na dini za mashariki na desturi zao za kifumbo hasa tangu miaka ya 1960. Kutafakari kule kunakofanywa na dini ya Uhindu ambako kulitokana na yoga kumependwa sana kwa sababu wacheza sinema na wanamuziki wa rock wanapenda sana aina hiyo ya yoga. Kwa kuwa watu wengi wanazidi kupendezwa na yoga, huenda tukajiuliza, je, yoga ni mazoezi ya kawaida tu ambayo humfanya mtu awe mwembamba au mwenye afya nzuri na kumpa amani akili? Je, mtu anaweza kufanya mazoezi ya yoga bila kuingilia mambo ya kidini? Vile vile tunaweza tukajiuliza, je, yoga inawafaa watu wote? Jinsi yoga ilivyoanza. Neno la awali la Kisanskriti, yaani yoga, linaweza kuwa na maana ya kuweka kitu chini ya nira, kufunga au kudhibiti. Wahindu huona yoga kuwa mbinu au mfumo wa kudhibiti utendaji fulani ambao hatimaye huunganisha mtu na kiumbe wa roho au nguvu ambazo si za kawaida. Pia imefafanuliwa kuwa kuunganisha nguvu zote za mwili, akili na nafsi pamoja na Mungu. Mazoezi ya yoga yalianza zamani kadiri gani? Michoro ya watu walioketi wakitazama pande mbalimbali huku wakifanya mazoezi ya yoga imepatikana katika bonde la Indus ambalo liko Pakistani ya sasa. Wanakiolojia wanadai kwamba ustaarabu wa bonde la Indus ulianza kati ya milenia ya 3 na ya pili KWK ama kabla wakati wa kawaida. Hiyo ilikuwa ni karibu sana na kipindi cha utamaduni wa Mesopotamia. Sanamu zilizotengenezwa kutoka sehemu hizo mbili zinaonyesha mtu aliyewakilisha Mungu aliyevikwa pembe za mnyama na ambaye amezungukwa na wanyama. Sanamu hizo zinatukumbusha Nimrodi aliyekuwa hodari wa kuwinda. Wahindu hudai kwamba watu hao walioketi wakitazama pande mbalimbali ni sanamu zinazowakilisha Mungu, yani Mungu Shiva, bwana wa wanyama na bwana wa yoga, ambaye mara nyingi huabudiwa kupitia sanamu ya ume. Kwa hivyo kitabu cha Hindu World kinaita yoga mfumo wa mazoezi wenye sheria kali ambao hasa ulianza kabla ya Waarya na ambao unahusisha imani na desturi za kale. Mwanzoni kabisa mbinu mbalimbali za kufanya mazoezi ya yoga zilipokezanwa kwa mdomo, kisha zikaandikwa na kufafanuliwa zaidi na Patanjali, mwalimu Mhindi wa yoga mwenye hekima zaidi, katika kitabu cha Yoga Sutra ambacho hadi sasa ndicho kitabu cha msingi zaidi cha mafundisho ya yoga. Kulingana na mwalimu huyo Patanjali, anasema kwamba yoga ni jitihada ya hatua kwa hatua ya kufikia ukamilifu kwa kudhibiti mwili na akili. Tangu mfumo wa yoga uanzishwe hadi sasa umekuwa sehemu muhimu ya dini za Mashariki na hasa Uhindu, Ujaini na Ubudha. Watu fulani wanaojihusisha na yoga huamini kwamba itawasaidia kufika moksha au ukombozi kwa kuungana na roho fulani iliyo kila mahali. Twauliza kwa mara nyingine tena, je, mtu anaweza kujihusisha na yoga kama mazoezi tu ili awe na mwili wenye afya na akili tulivu pasipo kujihusisha na dini? Kwa sababu ya asili ya yoga na mambo mengine zaidi ni kwamba yoga itakusaidia kufikia malengo yako zaidi kimwili na kiroho, yaani ni ukuaji wa kiroho zaidi. Vile vile huondoa msongo wa mawazo na matatizo, yani kujiponya kiroho zaidi. Kusudi la yoga ni kumsaidia mtu aungane na roho fulani mwenye uwezo unaozidi wa kibinadamu na apate maono ya kiroho. Lakini kiumbe huyo wa roho ni nani? Katika kitabu cha Hindu World, mwandishi Benjamin Walker anasema hivi kuhusu yoga: labda yoga ni utaratibu wa kale wa kufanya mambo ya kichawi, na hata sasa yoga inahusisha mambo fulani ya kichawi. Wanafalsafa wa Kihindu wanakiri kwamba mtu anayeweza kufanya yoga anaweza kupata uwezo unaozidi wa kibinadamu, hata ingawa wanadai kwamba hilo si kusudi la yoga. Kwa mfano, katika kitabu cha Indian Philosophy, aliyekuwa rais wa India Dr. S. Radhakrishnan anasema kwamba mtu anayefanya mazoezi ya yoga hasikii joto kali au baridi kali kwa sababu ya kudhibiti mwili wake kwa kubadili vikao vyake. Mtu anayeweza kufanya mazoezi ya yoga anaweza kuona na kusikia sauti kutoka umbali mrefu zaidi. Mtu anayefanya mazoezi ya yoga anaweza kutumia njia za kawaida za mawasiliano. Mtu anayefanya mazoezi ya yoga anaweza kufanya mwili wake usionekane kirahisi rahisi. Huenda watu fulani wanafikiri kwamba ni mzaha au ni jambo la kuchekesha Kuona mwalimu wa yoga amelala juu ya kitanda chenye misumari au akitembea juu ya makaa moto, lakini mambo hayo ni ya kawaida sana nchini India, kutia ndani ile desturi ya kusimama kwa mguu mmoja na kutazama jua kwa muda wa saa nyingi, na pia desturi ya kudhibiti pumzi ambayo humwezesha mtu kufunikwa kwa changarawe kwa muda mrefu zaidi. Mnamo Juni mwaka wa 1995, gazeti la The Times of India, gazeti hilo liliripoti kwamba gari lenye uzito wa kilogramu 750 liliachiliwa lipite juu ya tumbo la msichana mwenye umri wa miaka 3.5 aliyekuwa katika hali ya kuduaa. Umati ulishangaa wakati msichana huyo alipoamka akiwa bila madhara yoyote yale. Ripoti hiyo iliendelea kusema kwamba hizo ni nguvu za yoga tu. Bila shaka mazoezi ya yoga yamekuwa ni bora zaidi kwa watu katika kujijenga kiroho. Hii ni HMG Africa katika masomo ya intelijensia ya hali ya juu zaidi. Hizi ni hisabati za mwili na masomo ya kiroho zaidi. Karibu ndani ya HMG Africa, karibu tuangazie uzuri wa Afrika. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Back to Africa Movement.